Sana sana Sifuna.
So kwa hiyo kwa hii matanga ya Dr. Obwaka Ruto hataenda president.
Anaenda kufanya nini? Kuchekelea familia ama kulia?
Kwa hivyo unamaanisha President William Samoei Ruto akienda kwa hii matanga ya Dr. Obwaka ground itakuwa mbaya kwake.
Watamheckle bwana. Unajua kwanza penye Sifuna ako hawezi akaenda.
Sifuna na Gachagua.
Sifuna na Gachagua penye wako Ruto hawezi akaenda.
Nadhani kwa nini mbona Rais William Samoei Ruto hajatoa message of condolence kwa Dr. Obwaka kama Gachagua na opposition leaders wote?
Reason hapo iko very open. Reason yenye hakuenda kuattend mazishi ya Jirongo William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto.
Reason yenye hakuenda kuattend mazishi ya Jacob Juma ndio reason hajaandika message of condolence kwa Dr. Obwaka, na ndio same reason hataenda kuattend hiyo mazishi ya Dr. Obwaka.
Unamaanisha William Samoei Ruto rais hawezi enda kuattend matanga ya Dr. Obwaka? Unamaanisha ataenda?
Between condolence na kuattend matanga ni nani nafaa itangulie?
Condolence.
Ameandika?
Hajaandika.
Yeah, uko na jibu. Hataenda na akienda kwanza, akiandika condolence message atapata backlash yenye hajawahi ona kwa maisha yake. Wao huo unasoma tu content ya mtu ama unaendanga comment section pia? Comment section ndio kuna kuanga na ukweli na moto, na ndio maana huko Western penye mimi natoka kuna msemo yenye huwa inachekesha sana. Huwa wanasema watu wenye huwa wanakaa kwa matanga huko nyuma ndio wanajuanga marehemu alikufa nini. Watu wa mbele hawa hawajui chochote.
So
Ukikaa backbencher ndio utaambiwa ukweli kama ni ukimwi ama ni kurogwa. So hii ya mheshimiwa Doctor gynecologist and director of Nairobi Hospital Dr. Obwaka, kuna sababu zenye pengine huyu mtu hajaandika condolence message na pia hata attend matanga, anajua kutuliko sisi wa Kenya.
Na okay, na rais ikihappen William Samoei Ruto attend matanga ya Dr. Obwaka, unaona nini itatokea labda? Ikihappen.
Tutajua vitu mbili zita happen.
Yes.
Kitu ya kwanza itakuwa ni kujifanya. Unajua naweza washa nyumba yako moto na nikimbilie huku kando nirudi nikuwe among umati inauliza ni nini kimechoma hii nyumba. Hiyo itakuwa ni kujifanya tu. Ikitokea amekuja kuattend hiyo burial, eh? Ikitokea amekuja kuattend hiyo burial, nimekwambia ya kwanza itakuwa ni kujifanya ili aonekane ako tu sawa na Wakenya wengine, lakini ya pili atakuwa pia ako na kiburi sana, kwa sababu kila Mkenya amemuona yeye ndiye amekuwa na pressurize mzee mgonjwa mpaka akapeana oda wakashika huyo mzee. Anakuja kuattend nini? Anakuja kuattend nini? Unajua hypocrisy kwa hii generation ya sahii sisi hatutambui hypocrisy. Hypocritical behavior tunafanya matatizo, kila mtu anajua ni wewe, ati pia wewe unajifanya uko remorseful. Hiyo mambo tuliacha, yeye akae huko mbali na sisi tuna demand nini, I mean strict investigation which we don't have faith with the same because wewe huwezi niibia penseli alafu tena ukuja unaanza kunitafuta kunisaidia kutafuta hiyo penseli, na mimi nimejua kabisa wewe ndio umeniibia. So mimi naona hapo kuna hypocrisy of the highest order, na akiwa mzuri wacha akae tu huko, sababu tunajua in one way or another amehusika.
Kwa hivyo unamaanisha President William Samoei Ruto akienda kwa hii matanga ya Dr. Obwaka ground itakuwa mbaya kwake.
Watamheckle bwana. Unajua kwanza penye Sifuna ako hawezi akaenda.
Sifuna na Gachagua.
Sifuna na Gachagua penye wako Ruto hawezi akaenda, kwa sababu wale ni watu powerful wawili sana sana.
So kwa hiyo kwa hii matanga ya Dr.
Sifuna
Obwaka Ruto hataenda president.
anaenda kufanya nini? Kuchekelea familia ama kulia? Hawezi enda.
Rais William Samoei Ruto alisema kuna cartels wameshika Nairobi Hospital. Haiwezi kuwa hiyo ndio reason ilifanya Dr. Obwaka kuwa arrested.
Hapa Kenya naweza kupea mifano mitatu tu ya vifo za watu. Kuna mtu ambaye anaitwa Ogolla, yule alikuwa general. Kuna mtu anaitwa Jacob Juma, unaelewa? Na sasa kuna huyu Dr. Obwaka. Kwa nini nimekutajia hao watu? Hao watu at one point or another wamesukumwa na very powerful person kwa nchi yetu ya Kenya. Na hao cartels, did he name them?
Rais alisema cartel wameshika Nairobi Hospital and then Dr.
Hao cartel,
Obwaka akakuwa arrested, ndugu yangu.
in our African courts we work with evidence.
Yes.
What if he came up with the evidence that we had cartels, I mean, interfering with the operationalization of the Nairobi Hospital?
Lakini doctors alikuwa arrested.
Alikuwa arrested akawa produce, or was he suspected that he was among the cartels? This was a director and he knew that nothing wrong was going on. So if President Ruto alijua kwamba kuna cartels wana interfere na Nairobi Hospital, angeissue the directive kama ni kwa Director of Public Prosecution ama the DCI, waende wa arrest huyo cartel ama wale cartels, wapelekwe kotini, watuambie as to why they are interfering with Nairobi Hospital. Lakini you cannot tell us that there are cartels at the same time you are suggesting that it be sold to a private individual, which is which? Dictatorship haijaisha Afrika. Na hii dictatorship naweza hapa Kenya naweza kupea mifano mitatu tu ya vifo za watu. Kuna mtu ambaye anaitwa Ogolla, yule alikuwa general. Kuna mtu anaitwa Jacob Juma, unaelewa? Na sasa kuna huyu Dr. Obwaka. Kwa nini nimekutajia hao watu? Hao watu at one point or another wamesukumwa na very powerful person kwa nchi yetu ya Kenya, na wakati walikuwa wanajaribu kuresist ama yani walitumika kama sacrificial lamb, yani through them wanaonyesha the rest of Kenyans that in future if I demand anything and you don't, I mean, respond positively the way I want, you are as well as a dead person. So huyu alikataa kuissue the signature ili hospital Dr.
Dr. Obwaka.
Obwaka ndio Nairobi Hospital ikuwe taken over by an individual who is well known in the public domain.
So kwa hivyo inamaanisha government iko behind kifo ya Dr. Obwaka.
From the happenings that have been taking place, including this man being sick, this man being elderly, 80 years old man, anashikwa, anawekwa rumande kwa sababu wanamuintimidate akubali kutia signature wa take over hospitali. Na angetia tu sahihi hivi the following day
Nairobi Hospital kumeuzwa.
ingekuwa ishaenda hiyo, na ungeambiwa ati wangeweka tu proxy kama these foreigners ndio wanatumika kama proxy sana, kwa sababu mahali kama huku Webuye Paper Factory hiyo waliweka Rai Jaswant, baadaye tulipata Nick Ruto na Rai, they are partners, they are part of the deal. Are you getting that?
Kwani hakuwa Raila alikuwa amechukua hiyo deal?
Ya Mumias, ya Mumias Sugar.
Yes.
Wewe hata Morara Kebaso amefungua hizi vitu kwa mtandao akaanalyze vizuri. William Ruto's family was amongst the beneficiaries, and it was not. It is. That family is part of the beneficiaries. So let me finish. What is going on at the Nairobi hospital facility is that this man amefunzwa lesson kwa kukataa kufanya chenye serikali ilitaka. Unaelewa? Ametumiwa kuonyesha wengine kwamba in future nikisema kitu usipo act vile mimi nataka, unaonja adhabu ya the highest house on the hill, which is State House. Are you getting that?
Na rais labda ni tukirudi nyuma kidogo kwa hii kifo ya Dr. Obwaka, kuna a certain lady amekuwa arrested, wamemlink kwa hii kifo ya doctor. Alafu unasema labda inaweza kuwa kwa serikali, sijui kuna watu wawili, watatu, wanne, kuna mkono wao kwa hii kifo. Ndugu yangu, a certain lady amearestiwa na polisi, iko kwa public domain.
So huyu certain lady amekuwa arrested kuconfuse. Huyu ni mtu who is probably on the side of the government and she has been arrested to confuse you and me. In which way? Remember, this is a man whom we have been told earlier on that he had a heart problem. He had a medical underlying problem, or should I say an underlying medical problem? That is what the problem that the man had. Now, it was out of the frustration by State House, led by Ruto, to push the man accept or I mean relinquish the management of the Nairobi Hospital to State House so that it can be sold to an individual like you and me. His defiance, he defied the order from above. And that is where we are applauding him, that very few Kenyans can stand their ground to say no to bad vices in our country, Kenya.
But for Dr. Obwaka it was otherwise. Alistand his ground na akasema mbaya mbaya, na alikuwa na heart problem. Hapo ndio tunalilia haki. Mbona hata hawange frustrate watu wengine, walifrustrate yeye tu kama director. So yeye, mimi ukiniuliza leo nitasema wale watu ambao walikuwa wanamfrustrate ndio wamemuua. The lady who is just a business associate, sorry, English is not my mother tongue. The arrested lady was just a business associate. A business associate huyu hatujasema ati alimdunga sumu akamuua, hapana. How do you kill a person who had an underlying heart problem? So from where I sit, sorry, let me put it this way, from where I stand, the man died out of hopelessness and frustration from the quarters which are very, very well known. Na walimsukuma hivyo so that a new director can be brought in place, not necessarily with the gynecologist skills, but this director is there and is going to comply very fast anytime a similar call is brought on the table, that we are actually changing the management of the hospital and we are also going to issue, I mean, a bid. Kuna kitu inaitwa bid, ni kama tangazo, tunauza hii, nani ako na pesa fulani? Huyu anasema niko na hii, mwingine anatokea huko anasema niko na hii. So at the end of the day, the man with the deepest pocket is the one who is going to purchase that important property, the property called Nairobi National Hospital. Mwanzo kabisa, wala hawanijui, naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, lakini pia nawania kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. Mwanzo kabisa nichukue nafasi hii kutuma rambirambi zangu kama rais wa wananchi wa Nakuru kwa the passing of this director of Nairobi Hospital who is also a gynecologist. So mimi naona huyu ni mtu jasiri tumepoteza kama nchi, na Dr. Obwaka ni miongoni mwa Wakenya wachache ambao integrity issues zao zilikuwa tested na akashinda mtihani. What do you mean, what do you understand by the term integrity? Walikuwa wanamtest waone kama kweli imani yake ni hafifu, lakini mwisho wa siku alisimama na mwananchi. Kivipi? Wakati serikali imeanza kuleta pressure wauze hii Nairobi Hospital to a private investor, na tunajua ni nani. Una realize ya kwamba huyu mzee alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa arrested, wakapeleka yeye, wakafunga yeye jela, lakini walikuwa wanafanya hivyo kwa nini? Walitaka Dr. Obwaka aweze kutia sahihi. He was a key signatory to the, I mean, paving of way so that the hospital can be sold to a private investor. Na unajua nikwambie, mtu ambaye alileta hii kitu inaitwa PPP ndio mtu ambaye ananunua kila kitu katika taifa letu la Kenya. Huyu ni mtu ambaye hatosheki na rasilimali ambayo Mungu amempea. Yaani private public partnership hii ndio huyu jamaa anatumia, anakuja anasema hii uwanja tuuzie private investor kwa miaka fulani, lakini in real sense huyo private investor unajua pia yeye anaweza kujipiga kifua aseme ya kwamba hata mimi naweza nunua.
Lakini President, ni kati kidogo. Rais William